Muungano wa nchi mbili au tatu au zaidi, unapoungana pamoja, yako mambo kama nchi binafsi peke yake unapaswa wakati mwingine uyasamehe kwa faida ya lile ambalo mmeliunda kwa pamoja. Na ndivyo ilivyotokea katika muungano huu wa Zanzibar uliofanywa mwaka 64 wa Tanganyika na Zanzibar. Kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanafanywa na nchi binafsi, Tanganyika mbali na Zanzibar mbali, yalipashwa kusameheka ili kuendeleza umoja wa muungano wetu. Niseme kwamba viongozi wetu waliotangulia ambao Mheshimiwa marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na marehemu Sheikh Abeid Amani Karume walikaa wakafikiria hatima ya wananchi wanaowaongoza kwa kuangalia mambo tofauti. Mojawapo lililomshawishi Mheshimiwa marehemu Karume ni lile la kujiona kwamba kama visiwa tunaweza tukafika pahala pakawa ni padogo kulingana na kuendelea kwa kizazi. Hivyo ushauri ulipokuja kutoka kwa Mwalimu Nyerere wa kuunganisha nchi, la haraka haraka miongoni mwa yale aliyofikiria haraka ni hilo, kuona kwamba tutahitaji eneo kubwa kwa baadaye. Kwa hiyo wenzetu wa Tanganyika wana eneo kubwa, tuungane nao ili tuweze kutumia eneo lao kwa usalama zaidi. Lakini kwa pamoja viongozi hawa kama alivyoeleza mwenzangu, ilikuwa ni kulinda usalama, na hizi ndizo miongoni mwa faida, usalama wa nchi zetu. Kumbuka wenzetu Tanganyika walitoka kwenye uhuru wa Kiingereza, sisi uhuru wetu tulioupata kwa mapinduzi. Bado mbegu za wana walio kwa wakitawala zilikuwa zikalipo mpaka miaka ya karibuni, walikuwa na hisia za kufuta mapinduzi ili kurudia utawala ule ambao ulikuwa umeanzishwa, kitu ambacho kwa wakati tulionao na tunakoendelea si rahisi kukubalika, kwani vizazi vimeshabadilika, vimeshaongezeka na kadhalika na kadhalika. Sasa katika hili, ulinzi na usalama wa nchi hii ya muungano ni jambo moja kubwa na faida ambayo si rahisi kuweza kuipata kwa nchi binafsi. Sasa hii lote imesababisha kwamba wale wa maadui zetu ambao wamo ndani ya kupigania kuhakikisha kwamba muungano unaondoka au unavunjika au unatetereka, majaribio mengi yamefanyika, lakini haikuwa rahisi, na yote ni kutokana na umoja wetu na mshikamano na utulivu uliopo wa nchi moja. Kwa hiyo wengi wetu tunaona hizi faida, tusifikirie kwamba labda zimekuja kirahisi rahisi, zimekuja kwa shida, na kwa sababu tumepata faida kubwa tunalazimika sasa kuzienzi, kuzitunza na kuziendeleza. Kwa hiyo ni waase wananchi wenzangu wasiwe rahisi kushawishiwa na watu mbalimbali kwa tamaa binafsi, ambapo baadaye kutumbukiza katika matatizo, hasa hasa tunapozungumza suala la muungano. Lakini vile vile kwa zile dhana za viongozi wetu wa awali, kwa mfano kama Mzee Karume kufikiria kwamba angalau eneo letu ni dogo, tunaweza tukapata shida kwa siku za mbele. Unaweza ukafanya takwimu ya Wazanzibari waliohamia Tanzania bara kwa maeneo makubwa kwa shughuli zao mbalimbali za kilimo, za mifugo na biashara na kadhalika, bila ya bugudha, bila ya masharti, bila ya vikwazo vyovyote. Kwa hiyo hilo ni eneo moja ambalo wananchi wetu tumefaidika ndani ya kuwepo kwa muungano. Isingekuwa muungano, isingekuwa rahisi. Lakini yako mambo mengine ambayo kwa mfano kwa upande wa elimu tumeweza kufaidika na kuingia katika vyuo na vyuo vikuu kupitia fursa hii ya kuwepo kwa muungano. Kwa baadhi ya familia zetu ambazo tunatoka katika koo za kimaskini, isingekuwa rahisi kwa miongoni mwetu wengi tuliopata fursa za elimu ya juu kama kusingekuwa na muungano. Kwa hiyo hiyo inaona ni faida ya aina yake. Lakini yako mambo mbalimbali ambayo yanafanyika kupitia muungano. Kwa mfano, mikopo inayokuja ya kimuungano, kuna misaada inayokuja miungano, kuna gawio maalum linalotoka kwa upande wa Zanzibar sisi. Lakini zaidi naweza kusema watu huwa na lugha moja. Manake kama mtakuwa mnakumbuka au mnakuwa mnasikia, Tanganyika ilikuwa na makabila karibu 120 na zaidi na lugha tofauti. Lakini zote muungano wetu umetufanya tuzungumze lugha moja popote unapokwenda katika nchi hii.
Na mimi hupenda sana kutoa mifano kuanzia huku tuliko Maziwa Ng'ombe mpaka Kigoma, lugha ni moja. Sasa katika hili tuone kwamba nchi nyingine haziko hivyo, na mimi nazifahamu baadhi ya nchi ambazo nimetembelea, kwa mfano za wenzetu Afrika Magharibi, za wenzetu Afrika Kaskazini, za wenzetu Afrika ya Kusini, wana lugha tofauti tofauti tofauti. Lakini sisi tulianza na Kiswahili na ndio hicho lugha ambayo chimbuko lake ni Zanzibar. Kwa hiyo ni faida yenyewe kwamba lugha yetu hii wenyewe tulioianzisha huku ndio inayotumika katika lugha ya taifa. Sasa faida kama hizi na nyingine nyingi tusione kwamba zinakuja kiurahisi rahisi. Katikati hapa pamekuwa na chokochoko nyingi za kutaka kuvuruga, kudhihaki, kubedheri na kuvunja muungano, lakini zote zimeshindwa kutokana na umoja wetu. Kwa hiyo umoja wetu ndio nguvu yetu na ndio uimara wa taifa letu. Faida ni nyingi, tunaweza kuzieleza karibu siku 4-5 bila kusimama.